Sogea hapo. Ebedi sogea. Sogea.
Na ripoti katika kata ya Kiranyi wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo imetokea hali ya taharuki katika eneo hili ninapozungumza hivi sasa, baada ya mitungi minne ya gesi ambayo inaelezwa kwamba ilikuwa inatumika katika kiwanda hiki cha kutengeneza mikate imelipuka katika eneo hili. Kwa mujibu wa mashuhuda pamoja na walinzi waliokuwepo katika eneo hili, wanasema kwamba awali walikuwa wanajaza mitungi walikuwa wanajaza gesi kwenye mitungi hii ambayo ilikuwa inatoka kwenye magari, ambapo wakati wanafunga hii mitungi walishindwa kuifunga vizuri na kupelekea kutokea kwa mlipuko huu ambao mpaka hivi sasa askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wanaendelea na jitihada za kuuzima moto huu, lakini inashindikana. Kama unavyoona, wakati wanajaribu kuzima moto huu inashindikana, lakini bado tuko hapa katika kufuatilia ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili.
Mimi naitwa Rwaumiza Paulo Rwanyumba, ni mkazi wa Bukoba, lakini mimi naishi hapa. Hapa ni kiwanda cha mikate, lakini hapo kwa nyuma kuna wapangaji. Alafu na hiki kiwanda kimeunganika na wapangaji pia. Upande wa kiwanda kuna vyumba kama viwili ambako watu wanaishi. Alafu upande mwingine kuna kama vyumba 1, 2, 3, 4, 5, 6, kama vyumba 6. Bahati nzuri wakati hiki kitu kinatokea hapakuwepo na mtu ndani kwamba labda amelala au vipi. Tukio limeanzaje? Tukio palikuwepo na gari hapa la gesi linakujaga hapa hivi kujaza gesi. Shida imeanza wakati wanajaza hiyo mitungi ya gesi. Sasa kwenye kujaza ndo shida ikaanza, kwa sababu kuna pressure kubwa kati ya hii gesi inayotoka kwenye gari na hii gesi inayoingia kwenye hii ya kwenye mitungi. Imeanza hivi, wale watu ambao walikuwa wameshikilia koki wakati wanataka kufunga ambayo imeshaingia ndani wakashindwa, kwa sababu ndani kuna pressure kwenye mitungi, kadhalika na kwenye gari kuna mitungi na nili kuna pressure, ndio wakashindwa kuweza kubalance koki, ndio ikafanyaje, ikalipuka. Gesi ilikuwa inatoka kwenye gari la kujaza ambayo inabeba gesi, inatoka kwenye gari wanauka kwenye mitungi. Ilikuwepo mitungi kama unavyoona pale hivi, miwili imeshapasuka. Miwili imeshapasuka, miwili mitatu ndo inawaka sasa hivi.
Mimi naitwa Loseriani Metinyeki Molel, ni mlinzi wa hapa. Gari la gesi ilipokuja ikajaza mitungi miwili. Hii ya tatu ikawa naona baada ya kujaza wakashindwa kufunga, ikawa inatoa gesi kwa juu. Sasa baada ya hapo production ikawa wanajitahidi kusaidiana na bosi wa hapa. Kidogo hivi ikalipuka. Baada ya kulipuka kila kitu kaungua huko ndani, watu wameumia huko ndani kabisa. Watu hawafai. Kuna wafanyakazi ambao walikuwa ndani. Walikuwa wameshatoka ndani. Wako karibia watu nane. Ni kiwanda cha bakery na mikate.
Ni kiwanda cha bakery ambacho kimechanganyikana na nyumba za kuishi watu.
Tofauti. Umeona sasa upande wa kule ndio watu wanaishi, ni kiwanda cha mikate. Hii gesi tunatumia kwenye kuendeshea zile nani pale ndani mashine.
Na hiyo gari ya gesi kwa
hiyo gari ya gesi baada ya mitungi kulipuka tukajitahidi tukatoa hiyo gari, tukatoa nje ya geti. Baadaye kidogo yule chali ambaye alikuwa anaendesha akapata nguvu, akajitahidi tu na akaondoa ile gari akaenda naye, sijui ameenda kuacha wapi. Japokuwa ameumia sana. Ameumia.
Mimi naitwa Doris. Mlipuko wa kwanza tuliposikia nilikuwa ndani. Tukatoka nje, tulipotoka tukakuta tu watu wakiwa wanakimbia wameungua. Tukafika kuangalia eneo hili tukakuta moto unawaka, na ndipo tulichukua utaratibu wa kuanza kutafuta usaidizi. Watu ni karibia 6 ambaye tulimuona akiwa kama wafanyakazi pamoja na mwenye kiwanda mwenyewe, na ambaye alikuwa na lile gari la kuzima moto, la kujaza gesi, ambaye alikuwa anajaza gesi na yeye alikuwa ameungua sana, lakini alipambana mpaka kuhakikisha ameweza kuondoa lile gari ambaye lilikuwa linajaza gesi akiwa vile vile ameungua.
Mimi naitwa Glory, ndio naishi hapa hapa Kiranyi.
Kweli huo moto ulivyokuwa unawaka, tumejitahidi kupiga kelele, tumepiga simu mahali sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inajazwa mitungi kwenye gesi, lakini sisi tukio la gesi hatujajua, tulijua ni umeme. Kwa hiyo tukawa tunapigia watu mbalimbali waje watusaidie kuzima umeme.
Kimsingi moto unaowaka bado mpaka saizi hatujajua chanzo kikoje, na mnavyoona tunaendelea kuudhibiti. Bahati mbaya sana maji yamekata, gari nyingine inakuja na hii nyingine imeenda kuchota maji. Kwa kinachotakiwa hapa ni kuzuia tu moto usiende mbali, kwa sababu mitungi ni kama hivi unaiona iko mitatu, mmoja tayari ushapasuka. Tuendelea kudhibiti. Baada ya kumaliza tutaongea.
Kwenye kata ya Kiranyi, kitongoji cha Kiranyi, wilaya ya Arumeru, ambapo kumetokea ajali ya moto, na huu moto umesababisha majeraha kwa watu wanne ambao wamepelekwa hospitali ya Mount Meru. Moto umeanza saa 6:30 wakati gari ambalo linasambaza gesi, gari la Taifa Gesi, lilipokuwa likijaza gesi kwenye mitungi mikubwa kwenye hii bakery, inasemekana kwamba kulikuwa na valve moja ambayo ilikuwa inavuja, na baada ya hapo hiyo gesi iliweza kulipuka na mtungi mmoja ukapasuka na kusababisha moto mkubwa. Na kama majeruhi kwenye ajali hii ni wanne ambao wamekimbizwa hospitali ya Mount Meru. Watatu ni wafanyakazi, lakini mmoja ni mmiliki wa bakery. Lakini pia inasemekana driver wa hiyo gari naye amepata majeraha makubwa, naye amekimbizwa hospitali. Ninashukuru sana jeshi la polisi na jeshi la zimamoto, wamefika kwa wakati na kuweza kusaidia kudhibiti moto. Kama mnavyoona eneo hili la Kiranyi lina nyumba nyingi sana na zimesongamana sana, msongamano ni mkubwa, na right kama jeshi la zimamoto wasingeweza kuchukua hatua za haraka, tungeweza kupata madhara makubwa sana kwenye hili eneo, lakini wameweza kudhibiti moto, na kama mnavyoona toka saa 6:30 mpaka saa hii ni karibia saa 9 kasoro, moto unaendelea kuwaka kwa taratibu, na wanaendelea kupoza ile mitungi ya gesi, kwa sababu moto wa gesi uzimaji wake ni tofauti. Kwa hiyo wanaendelea kupoza kudhibiti taratibu kwa kupoza mitungi ili isilipuke, kwa sababu mitungi yote iliyopo hapa imejaa gesi.